Ikiwa ni Alhamis tulivu kabisa ya tarehe 28 mwezi wa 5 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Bingwa lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mwamnyeto, jezi yake Yanga ni hii, Yanga njaa kwisha, tajiri ya mwaga mamilioni Jangwani, mishahara ya wachezaji kwa wakati, waongezewa marupurupu, posho, wapewa mkakati mzito. Habari kamili katika ukurasa wa pili, na habari hii ndiyo inayoongoza habari kubwa kabisa katika gazeti hili la Bingwa, ikiwa imekolezwa kabisa na wino wa kijani. Na habari nyingine kubwa katika gazeti hii inasema Simba waja na kampeni Kagere, inalenga kuwakata maini Yanga, kuwapandisha mzuka mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine nasema Umtiti asema Arsenal acheni uzushi bwana. Pogba auzwe tu asema Sheringham. Teddy Sheringham mkongwe wa Man United akisema Pogba auzwe tu, maana inaonekana sasa jamaa anazingua zingua sana. Habari nyingine katika gazeti hili la Bingwa Alhamisi inasema Messi asema ni maajabu kucheza bila mashabiki. Habari kamili katika ukurasa wa 16 ndani ya gazeti hili la Bingwa Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 5 2020. Tukiachana gazeti Bingwa, basi gazeti jingine ni gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Msola aonyesha majina 20 mapya. Wakati ligi kuu kitarajiwa kuanza Juni mosi 2020. Na habari nyingine nasema usajili huu ni lazima uvunje benki. Na habari nyingine katika gazeti nasema huko Simba kama Ulaya vile. Haya bana, mazoezi yameanza kwa wekundu wa Msimbazi. Na habari nyingine nasema Pogba Bruno waanza mambo, ni huko Man United. Na habari nyingine nasema wachezaji wapewa masharti magumu. Ni wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na Bundesliga kesho Ijumaa, Freiburg versus Leverkusen saa 3:30 usiku. Na tukiachana ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti, basi ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema mashine viwembe Ulaya, kiatu cha dhahabu Ulaya, balaa tupu. Tetesi na mastaa juu katika ukurasa wa 9, dili la Ighalo huko Man United bado utata mtupu. Basi tukiachana gazeti la Mwanaspoti, gazeti jingine gazeti Sport Extra lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inasema Yanga hakuna kulemba, ulimwengu Sarpong waletwa fasta da. Na habari nyingine nasema Simba kumenoga, waanza tizi da kuhusu ubingwa, washindwe wao tu. Yanga yabadili gia kwa beki Kisiki. Ni yupi huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Yanga wakiwa mazoezini jana, kuna picha hapa inaonyesha jamaa wakiwa wanapiga tizi kujiwinda na michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Rutanga asema nakuja kucheza Yanga. Kagera asema nahitaji dakika 180 tu. Dakika hizo nataka kufanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na katika gazeti hili kuna ile top 3 ya VPL ambapo Simba Sports Club una michezo 28 na kujikusanyia pointi zao 71. Azam FC nafasi ya pili michezo 28 wakiwa na pointi zao 54, na Dar es Salaam Young Africans nafasi ya tatu michezo 27 na pointi 51 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara. Gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo 28 mwezi wa 5 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Alhamisi njema.